Mtu wetu wa karibu, umekuwa na mama katika wakati wote, tunakuomba uje hapo hospitali. Nikatoka, nikaenda, nikakaa nao mpaka saa 5 usiku, Bi Tessa akiwa amefariki, nikiwa pale. Imetuumiza, tukatuna namna. Nikamshughulikia kumweka mochwari na baada hapo kuweka familia ipumzike, sababu kuna watoto wake wengine walikuwa hawapo. Tukasema asubuhi baada ya kuwa ameingia ndio tuweze kutangazia umma. Kwa hivyo ndivyo ilivyoweza kuwa.
Pole sana.
Asante kwa sote.
Na Azizi, kwa muda mrefu sana umekuwa naye, alikuwa ni mwigizaji wa aina gani? Tunafahamu waigizaji kila mmoja ana sifa zake, mwingine anahitaji maelekezo mengi, mwingine kidogo tu maelekezo ameshaelewa. Mama yetu alikuwa ni mwigizaji wa aina gani?
Kuhusu kipaji, ni kipaji cha kitofauti. Ni mama ambaye ana uwezo wa hali ya juu sana. Tumempoteza msanii nguli. Tumempoteza msanii ambaye ana uwezo wa kitofauti. Sio rahisi kumpata msanii kama yeye. Lakini sio tu uwezo mkubwa wa kuigiza. Tumempoteza pia msanii ambaye kwamba hana majivuno. Ni star ambaye alikuwa hajivunii ule ustaa wake. Alikuwa anaongea na yoyote, anamsikiza yoyote. Mkifika kwenye kazi anatamani tufanye kazi. Nakwambia siku 5 za nyuma aliumwa, akasema atakuja seti na amekuja seti na akashiriki. Mwingine angekwambia naumwa siwezi kuja. Lakini anasema anakuja na akashiriki. Na hata akiwa mgonjwa tunakaa tunacheka tunataniana. Mara mwisho hiyo nazungumza mimi naye, namuuliza unataka chakula gani? Ananiambia nimemiss pilau, twende tukale. Nikatoka nikaenda naye Butiama. Sawa. Tukala, tunacheka, tunafurahi, tumerudi seti, tunafanya kazi mpaka tunaachana. Juzi kanipigia video call, mwanangu naumwa, nikamwambia pole mama, utakaa sawa, tumia dawa, mimi nitakuja kukuona. Kumbe ni kama alikuwa ananiaga. Yeah.
Pole sana.
Kwa sote.
Tasnia imepoteza mtu na bila shaka yale mazuri kazi zake tutaendelea kuziishi, kuzitazama. Ujumbe wako ni nini ukiwa kama mdau mkubwa wa filamu, ukiwa miongoni mwa watu ambao wameshikilia mpini wa filamu Tanzania, tasnia nzima hii ya sanaa, una nini cha kuambia mabinti wengine ambao wanapaswa kuchukua masomo kwake, kwa mama yetu ambaye tutaendelea kuenzi kazi zake?
Kwanza kabisa niwapongeze wasanii wa Huba na Jia kwa kile ambacho jana walikionyesha, sababu niliwataka kwa haraka wafike hospitalini kuweza kusupport mama, walifika na hatukujua kama haya ingeweza kutokea. Wasanii na crew walisema tuko pamoja kupigania swala la mama kwa gharama zozote. Kwa hiyo wakaanza kuchanga michango kwa spidi sana, nilifurahi. Na niliwaambia kwamba tumsupport mtu akiwa bado yuko hai, huwezi kujua kesho yako. Walichukua katika ule mwitikio hali ya juu sana na wakachanga sana, na usiku mama akaja akatotoka. Kwa kitu kimoja tunataka kuambia wasanii kwa ujumla, ikitokea jambo kwa msanii mwenzetu yeyote, tushirikiane, tumsupport mtu akiwa bado yuko hai, tupendane. Haya maisha tunaishi mara moja. Leo mama yetu hayupo, ni pigo kubwa sana. Tunatamani kwamba kuona angekuwepo. Sawa sawa, msaidie mtu akiwa bado yuko hai. Hata wewe unajivunia kwamba nilipigana naye mpaka dakika ya mwisho. Sawa sawa. Kuna vifo vingine unaweza ukasema watu tumeshindwa kushirikiana kusaidia watu. Lakini familia ya Huba, crew ya Huba, nawapongeza sana, wameshirikiana kwa hali ya juu sana mpaka limetokea. Hayo ni ya Mungu. Sio kuna ile kwamba mtu kazidiwa, watu wameshindwa kumtibia, watu wameshindwa kutoa pesa. Hii haikuweza kuwa. Sisi tumekuwa naye bega kwa bega kwa hali yoyote ile. Lakini Mungu ana yake, Mungu kapanga yake. Kwa hiyo wasanii wapendane, washirikiane, wasapotiane. Maisha mafupi sana. Tunaishi mara moja, tuishi mara mbili. Yeah.
Sawa sawa. Na pengine taratibu, kama kuna taarifa zozote ama bado tuendelea kusubiri.
Tumeshatangaza kwamba maombolezo yanaendelea. Kesho saa 10 kwa uwezo wa Mungu tutatoa mwili hospitalini Mwananyamala kuleta hapa nyumbani. Ibada ndogo itafanyika hapa, mwili utalala nyumbani kwa marehemu. Kesho kutwa Jumatatu tutautoa mwili hapa saa 3 kamili kwenda viwanja vya Leaders. Saa 4 kwa wananchi wale wapendwa Grace Mapunda Viongozi mbalimbali watakapopata fursa watakuja kumwaga, ibada zitafanyika na saa 9 kamili tutatoa mwili Leaders kwenda nao makaburi ya Kinondoni, twende tukamstiri mama yetu mpendwa.
Tunashukuru sana na pole, na tunawaombea basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa faraja katika kipindi hiki kigumu cha kumpoteza mpendwa wetu, na wakati mwingine taratibu zote zitakazokuwa zinaendelea za kumpumzisha marehemu.
Amin, asanteni, ili ni letu sote.
Kwa kumalizia, labda fahamu mama hakuwa msanii tu, na ndio maana imewagusa wengi, wengine walikuwa wanamchukulia kama mzazi wao pia vile vile.
Naam. Naam.
Ni mtu karibu mno, ambaye ni kama mzazi kwako, mpaka mzazi
Naam. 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 Naam.
kipi tunatakiwa kujifunza jamii nzima kutoka kwake? Lakini unadhani katika mazungumzo yako mpaka anafikia hatua kama ambayo alikuwa anakuamini kwa kile kitu, unadhani alitamani ukamkumbuke kwa yapi?
Mama kwanza, wakati wote, hata wakati kwetu zikitokea changamoto za kazi, alikuwa ananiambia wasikusumbua wasanii, wakikusumbua niambie, nitaongea nao, mimi ni mama yao. Kwa maana alikuwa anapenda kuona watu wanaelewana, watu wanashikamana, waweze kufanya kazi. Sawa. Ni msanii mkubwa, ni msanii nguli, ni star, lakini hakuweza kulinga kwa ule ustari aliokuwa nao. Aliamini ule ustar ulimfanya awe pale, ni kazi aliyokuwa kwamba akifanya. Kwa aliweka kazi yake kwanza, mengine alifuata. Kumbuka kwamba hakuwa na ziki ya kiasi hicho, hakuwa na shida yoyote. Sawa sawa. Alipenda sana, alifanya sanaa kwa nguvu zake zote. Hata wakati anaumwa aliniambia nitakuja kushiriki ni shoot, sitaki kuwaangusha. Sababu aliamini kwamba kazi yake imebebwa na watu wengi hapa nyuma. Yeye akiferisha watu wengi wanakwenda kufeli. Kwa kuna wakati mwingine alikubali kuumia ili wengine wanufaike. Unajua hizi kazi zetu zinashiriki watu wengi sana. Mtu mmoja akikwamisha, hakwami peke yake, anakwamisha watu wengine. Yeye alisema hapana, siwezi kuwa sababu ya wengine kufeli kwa sababu ya mimi. Mimi nitakuja ili wengine pia wapate riziki. Hizi kazi zina kundi kubwa la watu. Wewe mmoja ulipo umebeba kundi jingine. Huyu ni main katika tamthilia ya Huba. Sawa? Hata nimekwambia, hata wakati anaumwa anasema nitakuja mwanangu nije nishiriki. Sifikirii pesa, nafikiria hawa walionizunguka wampata ajira na mimi lazima niwaongoze. Kwa hilo ni jambo moja kubwa sana. Kuna wakati fulani usifanye kitu kwa kujifikiria wewe tu, fikiria pia waliokuzunguka. Sawa? Kwa hilo ni jambo kubwa sana. Yeah. Kwa aliishi na kuchukulia kwamba hawa wote ni familia yangu. Niishi nao kwa mapenzi, tusapotiana, mambo mengine yaweze kwenda. Yeah.
Safi vipi hali?
Safi tu za majukumu.
Ah, salama.
Pole na msiba.
Bwana asante bwana, pole yetu wote. Tumeondokewa wote ndugu yangu. Kabisa kabisa. Yeah.
Tumempoteza mama yetu kipenzi, miongoni mwa waigizaji ambao tunasema ni manguli, akina mama ambao wameweza kudumu kwenye tasnia na kukaa kwenye peak toka walivyoanza kwenye sanaa mpaka muda tunampoteza. Historia yako ya kumfahamu mama tokea unamtazama, pengine labda ushawahi kufanya naye kazi, unaweza ukatugusia kidogo.
Ah, historia yangu mimi na yeye, mimi nilitangulia kumtazama kwa sababu ameanza kitambo sana wakati sisi tupo mashuleni. Kwa hiyo nikawa namtazama kipindi kile, fanya kazi na wasanii mbalimbali, kina Ente Ezekiel, kina nani, kina Kanumba, kipindi hicho. Nilikuwa sijajua kwamba nitakuwepo katika tasnia hii. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia na mimi nimeingia kwenye sanaa, nikaja kukutana naye. Kwa bahati mbaya, kwa mapenzi ya Mungu, hatukuwahi kufanya kazi pamoja, lakini kazi ya kuigiza ndio tujafanya pamoja, lakini kazi zingine tumefanya pamoja. Tumefanya pamoja ambazo nje ya kuigiza. Tumekutana, tumefahamiana na ametupokea vizuri sana katika kazi hii ya sanaa. Yeah.
Tasnia imepoteza mtu wa namna gani?
Ase, tasnia imepoteza msanii mkubwa sana, mkubwa kwelikweli. Yani mama bwana alikuwa na fiti kila sehemu. Mama mama, bosi bosi, akisema ati mtu mwenye roho mbaya roho mbaya, akisema ati mtu mwenye roho nzuri roho nzuri, yani kila sehemu ambayo utakayomweka, nafikiri madirekta watakuwa wanakubaliana na mimi haya maneno ambayo anazungumza, kwa sababu wao ni wa mafundi wanajua zaidi, lakini niseme kwamba kiukweli wameondokewa hasa. Yeah.
Na ndoto yako pia pengine ilikuwa siku moja ufanya naye kazi.
Yeah, katika listi ambayo ya watu ambao wanataka kufanya nao kazi ambao wengine wapo, yeye akiwemo. Kwa nafurahi sana nikipata nafasi ya kufanya kazi na msanii ambao nilikuwa namuona wakati toka nipo shule, nafurahi sana. Wapo ambao nimefanya nao, Na wengine namwomba Mwenyezi Mungu nifanye nao, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu yeye ndo anachagua ufanye na huyu, usifanye na huyu, huyu atangulie, huyu abaki. Naam.
Kabisa kabisa. Wewe upo Jua Kali, wao ni Huba, ni miongoni mwa tamthilia ambazo ni kama zina ushindani, mpo kwenye kampuni moja inayofanya. Wanafamilia wenzenu wamepoteza mama, una neno gani la kuambia wana Huba kwa ujumla?
Niseme tu kwa wanahuba wote niwape pole kwa sababu ni mama yetu ambaye tulikuwa tunafanya naye ushirikiano mkubwa katika kazi, na kile mnachokiona ni Jua Kali, Huba, mnaziona tayari kazi ambazo tayari zimeshaandaliwa, lakini kwenye maandalizi ya kazi ushirikiano upo, madirekta wetu, waandishi wetu, makameramani mpaka wasanii kwa ujumla, ushirikiano upo. Unajua kabisa mwenzangu yupo kwa Huba namwambia heri, huyu mwenzangu yupo Jua Kali namwambia heri. Kwa hiyo ni vitu vingi, kusema kweli ni pengo kwa upande wa Huba, ni pengo kubwa sana, kwamba vipi atapatikana mtu ambaye atakayefiti ile sehemu, lakini katika wakati mwingine hata kwenye uandishi nitaipindishaje pindishaje ili kazi iendelee.